Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ukisikia wanasema hatujamaliza, basi kauli hiyo itafsiri mara mbili mbili mara tatu. Hawajamaliza nini? Kula au kufanya nini? Lakini moja kwa moja ni masuala ya kiusajili ambayo nayazungumzia kwa sasa. Taarifa kubwa ambazo nimezipata ni kuhusiana na kinachofanya Yanga Sports Club kwa sasa wasiweze kumtambulisha mchezaji wao mpya ambaye inadaiwa masuala mengi washayamaliza. Anaitwa Dario Junior Da Silva Frederico. Da Silva Junior Dario Frederico ni kiungo au unaweza kumuita kiungo au winga wa kulia. Anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji, lakini pia zaidi na zaidi anacheza kama winga wa kulia. Ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vikubwa, akitokea katika taifa ambalo limezaa vipaji vikubwa. Nadhani nikiwazungumzia wakina Ronaldo de Rio, wakina Ronaldo de Lima, nikiwazungumzia akina Ronaldinho, nikiwazungumzia akina Neymar na wengineo, lakini pia na hata wale magwiji wakubwa wa kidunia tukiwazungumzia, nadhani mnaelewa, wakina Pele. Nikisema Pele nadhani kila mtu anamfahamu, wote wametokea Brazili. Sasa na mchezaji huyu naye ni zao la Brazili, anaitwa Da Silva Junior Dario Frederico, mchezaji ambaye alitua Tanzania kama kwa majaribio hivi, lakini Yanga wakaona wasimsajili moja kwa moja, aanza aende Singida. Sasa Singida kidogo ameonyesha uwezo na moja kwa moja mchezaji huyo atasajiliwa Yanga. Lakini kila mtu alikuwa anajiuliza kama kweli kasajiliwa, kwa nini atambulishwi? Basi mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Jemedari Saidi ameweka wazi kwa nini Yanga hadi sasa dili hilo ni kama linakwamishwa kuto kuwekwa wazi. Basi moja kwa moja anatoa sababu, huku ikitajwa Manara naye amekuwa sababu ya kufanya dili hilo likwame, ni kwa sababu ya maneno maneno yake. Basi moja kwa moja ni kujuze taarifa ya Jemedari Saidi, anazungumziaje usajili huo? Anasema hivi, ameposti picha ya Dario Frederico akiwa anacheza jinsi gani anasumbua mabeki, chenga kama za Cristiano Ronaldo, chenga kama za Ronaldinho, alafu chini katika caption anasema hivi: baada ya juzi mimi kusema kwamba Yanga Sports Club wanamchukua Dario Junior kutoka Singida Big Stars, nikatumia voice note mbili za chawa mmoja hivi, kwamba chawa mmoja ndio kamtumia voice over. Voice note ya kwanza anamsifia sana huyo mchezaji na kusema kwamba Dario Junior hafai kucheza timu yoyote nchini zaidi ya Yanga Sports Club. Hiyo ni voice ya kwanza alizotumiwa Jemedari Saidi. Voice note ya pili, chawa huyo huyo anasema kwa kuwa mimi ndiye nimekuwa mtu wa kwanza kulisema jambo hili mtandaoni, basi yeye chawa hataki tena Dario Junior asajiliwe Yanga, kisa eti mimi nitapata kuaminika, yaani credibility kwa jamii. Kwa sababu Jemedari Saidi kalizungumzia, sasa eti Haji Sunday Manara atazuia Yanga wasimsajili kwa maelezo ya Jemedari Saidi. Sasa mtu unajiuliza, kwani alipokuwa anamsifia na kujiapiza kwamba Dario Junior lazima acheze Yanga na sio kokote, lakini ilikuwa ni kwa kuwa mimi sijui, kwa kuwa manufaa ya klabu ya Yanga. Naomba nirudie hapo. Anasema hivi, sasa mtu anajiuliza kwa nini? Sasa mtu unajiuliza kwa nini alipokuwa anamsifia na kujiapiza kwamba Dario Junior lazima acheze Yanga na si kokote nchini, ilikuwa ni kwa kuwa mimi sijui au kwa manufaa ya klabu ya Yanga? Kwamba ni Haji Sunday Manara ataamua amzuie Silva asajiliwe Yanga kisa Jemedari kajua. Kwa sababu kwa sasa kiasi fulani Jemedari na Yanga kuna uhasimu fulani unaendelea, kwa sababu Jemedari Saidi alikuwa ni manager wa baadhi ya wachezaji wa Yanga, lakini Yanga wakahakikisha wanamtenganisha Jemedari Saidi na wachezaji hao. Tulikuja kwa Farid Mussa wakamtafutia manager mwingine, tukaja kwa Metacha Mnata wakamuondosha Yanga, na hata alivyotoka Yanga bado wakahakikisha hawi manager tena wa mchezaji huyo, na mambo mengine mengi sana. Taarifa inaendelea. Hivi Yanga ni mali ya mtu mmoja kiasi kwamba hata maslahi yake hufuata nyuma baada ya yale ya chawa wa bosi. Kwamba Haji Sunday Manara ni chawa wa bosi. Kwa hiyo Haji Sunday Manara akiamua kusema jambo, bosi ataamua alikubali. Yaani kwamba Yanga imeshakuwa mali ya mtu, kwamba Chawa akikataa jambo akimshawishi bosi basi jambo halifanyiki. Akaendelea tena kwa kusema hivi, yani Chawa anasema hataki asajiliwe kisa tu fulani kajua mapema kweli? Anauliza. Huyu ndiye bingwa wa kulalamika na anachukiwa huku akiitanguliza hali yake ya kimaumbile kutaka huruma kwa jamii, kwamba Haji Sunday Manara anatumia udhaifu wa maumbile yake kuweza kutaka huruma. Lakini yeye ndiye bingwa wa kueneza chuki kwa wenzie kuliko wanamichezo yoyote kwenye nchi hii. Yaani yeye ni Yanga kuliko aliyowakuta, kwamba yeye anajiona Yanga kuliko aliyowakuta. Upuuzi mtupu. Anachopaswa kujua kuna Yanga kweli wanamuona sio mwenzao, kwamba kuna mashabiki wa Yanga wanamuona Haji Sunday Manara sio Yanga, yani wanamuona kama msaliti. Anaendelea tena kusema hivi, ndio maana mambo yake yanavuja tena kwa kwenda kwa Yanga asilia, kwamba ndio maana kuna baadhi ya mambo yake yanavuja ya Haji Sunday Manara yanaenda kwa wale Yanga asilia kabisa. Akamalizia kwa kusema hivi, NB akijibu au kubisha niambieni nitoe voice note, niko pale. Bin Kazumar, the voice of voiceless. Yeye ni sauti kwa wale wasio kuwa na sauti, yani anawatolea sauti wasio kuwa na sauti, kwamba Haji Sunday Manara akijibu swala hili atatoa voice note ambazo alikuwa akielezea kwamba huyo mchezaji hawezi kwenda timu yoyote bali atacheza Yanga tu, Dario da Silva. Lakini mchezaji huyo kwa sababu Jemedari Said amejua taarifa akiwa wa kwanza, basi hatosajiliwa Yanga. Kwa hiyo Yanga wanaweza wasimsajili kisa Manara. Sasa ndio swali la kujiuliza, je, Yanga imekuwa ni taasisi ya mtu binafsi kiasi kwamba Haji Sunday Manara anaweza akamshawishi boss asisajiliwe mchezaji fulani kwa sababu fulani ambayo wanachukiana amemjua mchezaji huyo? Tukitazama kwa kiundani kabisa utagundua Haji Sunday Manara kwanza anachukiana na Jemedari Said kiasi kwamba kila jambo analolifanya Jemedari Said Haji atalipinga, lakini na jambo analolifanya Haji Sunday Manara Jemedari Said atalipinga. Tukirejea katika yale maneno machache ambayo ameyasema Jemedari Said ambayo yanaelezea jambo hili, anasema hivi: voice note ya kwanza ambayo alitumiwa na Manara inaeleza kwamba Manara alimsifia mchezaji huyo Dario Junior Frederico kwamba hafai kucheza timu yoyote zaidi ya Yanga. Lakini voice note ya pili anasema hivi, Chawa huyo huyo anasema kwa kuwa mimi ndiye nimekuwa mtu wa kwanza kulijua jambo hili mtandaoni, basi yeye Chawa hataki tena Dario Junior asajiliwe Yanga, kisa tu eti mimi nitapata kuaminika, credibility kwa jamii. Sasa huo ndo mgogoro uliopo, kwamba Haji Sunday Manara ndiye anachelewesha Dario da Silva Frederico kusajiliwa Yanga kwa sababu amegundua baadhi ya maadui wa Yanga wamejua taarifa hizo. Kwa hiyo mchezaji huyo anaweza asajiliwe, na kutokusajiliwa ni Haji Sunday Manara mwenyewe kumwambia boss tusimsajili kwa sababu huyu kajua. Sasa sijajua Yanga ni kweli jambo hili inawezekana ni ukweli au Jemedari anadanganya kwamba Dario anaweza asajiliwe kwa sababu ya Manara ndiye kamwambia boss tusimsajili, kisa Jemedari Saidi kufahamu taarifa hizo. Lakini kiuwezo mchezaji ana uwezo mkubwa, ndio mambo mengine kama haya. Mambo bado ni moto huku na huku, huku na kule. Unahisi swala hili limekaa vipi na unatoa maoni gani juu ya hili? Kweli Haji Sunday Manara ni msaliti? Yaani Yanga yupo kiusaliti usaliti kulingana na andiko la Jemedari Saidi? Je, ni kweli Haji Sunday Manara ndiye amezuia Da Silva hadi sasa kutokutambulisha Yanga? Ndo hayo tu. Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.